Yes, bwana, ladies and gentlemen, we are back again in the building. Umetoka kusikiza ngoma ya mtu mzima Harmonize, Konde Boy Tembo akiwa amemshirikisha the one and only queen wa Konde Gang anajulikana kama Anjella, anajiita Black Angel. Ngoma inajulikana kama What Do You Miss, inapatikana katika ngoma, inapatikana katika album ya Afro East, au sio? Lakini vile vile mpata kusikiliza ngoma mpya ya Queen mwenyewe Anjella anajulikana kama Shulala na nyingine. So we got Anjella time katika Funky Friday plus 255 Global Radio. It's called Kawis Kali alongside my G God Diesel.
Yeah, got to the diesel.
Yeah, man, this is how we do, man.
That's my name. Yeah.
Hatari sana bana. One more time Anjella, inakuwaje?
Fresh kama dawa.
Kama kawa. How do you feel kuwepo plus 255 Global Radio?
Najisikia furaha kwa kweli.
Ushindi ni mwingi.
Ushindi mwingi.
Hatari sana, hatari sana. Bwana, kwanza mimi nikupongeze, ngoma ni kali kabisa. Mimi Shulala toka nimeisikiliza, yani it's one of my favorite song. Ningependa kujua labda idea ya Shulala uliipata wapi?
Idea Shulala sio kwamba tulisema tumekaa tukafikiria twendeni, ilikuwa tuko studio tunahitaji turekodi.
Ha?
Idea tuliitafuta hapo hapo na tukaipata na wimbo ukapatikana.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tu studio katika mzuka wa kurekodi.
Katika mizuka fulani hivi. Gadizo, una mizuka ya kurekodi wewe? Una mizuka ya kurekodi?
Noma noma.
Ni compensation. Hatari.
Tulia mdogo wangu.
So mwandishi wa ngoma ni Anjella mwenyewe au kuna mtu ambaye amehusika tena? Tumpe credit na yeye aende bana.
Kuna Anjella lakini pia kuna mtu anaitwa Jordan.
Jordan, hatari.
Big time kwa Jordan.
Big time bwana Jordan ye.
Yeah.
Tayari ushaenda duniani. Hatari sana, hatari sana. Mimi binafsi sasa nikaona kama impact ya Shulala ni kubwa kwa upande wangu, ni impact kubwa sana, lakini kwako wewe ulitarajia impact, yani imekuja katika matarajio ambayo ulijiwekea au chini ya matarajio ambayo ulitarajia?
Unajua wimbo kama ukiwa mkali kila atakayeusikiliza atasema.
Yeah.
Waliokuwa wanausikiliza wanasema wimbo mkali. Hata mimi wakati nausikiliza najua kabisa hapa nimeimba.
Yeah, true that.
Na hata wakati tunataka tuutoe tulijua kabisa hapa huu wimbo unaenda yani kugusa. Kwa hiyo ni wimbo ambao tuliutarajia, lakini pia mashabiki unajua wana mapokezi yao.
Okay.
Kwa hiyo mapokezi yao pia yametushangaza kwa sababu sivyo ndivyo ambavyo sisi tulikuwa yani sisi tulichukulia kali, lakini mashabiki wao wameipokea zaidi.
Yeah. Zaidi ya ilivyokuwa, au sio?
Yes. Yeah.
Labda kuna changamoto yote mlipata katika kuchagua hii ngoma ndio itoke, kwa sababu leo Anjella naamini una nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Aliichagua hii nyimbo itoke ya Shulala nani? Ni Meja Duke, Konde Boy au wewe?
Kiukweli kwa wakati tunarekodi na tumemaliza nikamkabidhi meneja, alitamani utoke. Akaupeleka kwa bosi, bosi naye akatamani utoke kwa muda huo. Yes, kwa hiyo wengi wape.
Okay. Hatari sana. Anjella bwana, kuna mashabiki wako ambao wanapenda kusikiza ngoma nyingi sana za Anjella, wanajiuliza Anjella lini atatuletea EP, yani watu wanataka EP au album.
Yes.
Yeah, why tunakuja na ngoma moja moja mpaka time hii?
Hii single nilitoa, baada ya hii inafuata EP. Kwa ni kazi kwao sasa.
Okay.
Waamue kuachia EP.
Ni wao tu au si?
Yes.
Wala Gadizo anapenda nyimbo za Anjella. Sasa mzee wangu EP tutakuwa tunasikiliza magetoni mwanzo mwisho.
Eh, hapo kali zangu.
Hey.
Imegusa ngoma nyingi hapo za Anjella au sio?
Yeah, true that, true that.
Lakini collab naona kama nyingi zinakuwa za Harmonize, unajua? Najiuliza kwa nini? Kuna wasanii wengi pia Konde Gang Anjella wakutisha nao.
Hey.
Kwa nini Harmonize sana?
Yeah.
Unajua kila jambo lina wakati wake.
Okay.
Kama Mungu alipanga kwamba yeye niimbe naye mpaka wakati fulani, imepangwa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi watu wataona collab nyingi zaidi.
Oh.
Okay.
Yes.
Okay.
Lakini speaking of collab pia tuliwahi kuona posti ya Harmonize nafikiri. Kama sio Insta story basi ilikuwa post if I'm not mistaken, au sio?
Aha. Yeah.
Akasema kwamba kuna collab inakuja na msanii wa Nigeria yule wa kike anaitwa Yemi Alade.
Watu wakajiongea yani kelele zikawa nyingi.
Watu walikuwa wanasubiri sana ile, lakini time inaenda mwaka sasa hivi huwa hapa. Vipi hiyo project iko wapi?
Unajua kila jambo linaenda kwa ratiba, sasa kwenye mambo ya lebo.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo muda wake ukifika itatangazwa rasmi na itaachiwa. Yes.
Anjella bwana ndo mambo yake hayo. Kila muda ukifika.
Anjella kuna namna anatupanga katika wakati fulani muda wake. Hatari sana.
Nakumbuka last time hapa anakuja tukamwambia bwana ndinga ipo sasa hivi umepewa. Lakini hatukuoni unaendesha. Leo kaja nayo bwana.
Bwana bwana, aisee, hapo tu umbuka.
Nilikuwa sijaweza kuendesha.
Sio. Hatari sana bwana Anjella, kuna show ambayo ilifanyika hivi karibuni ya Afro East.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho uli experience katika tamasha kama lile?
Cha kwanza unajua kila show ambayo inakuja najifunza kitu, naongeza kitu.
Aha.
Kwa hiyo katika show kama hii kubwa, kwanza nilivyoisikia tu nilijiandaa kwamba kuna wasanii wakubwa wengi.
Aha.
Nitaacha kitu gani, nitafanya kitu gani ili kuwafurahisha mashabiki zangu. Kwa hiyo ni tamasha ambalo kwanza nilibeba ujasiri, nimebeba kitu kinacho ujasiri kwa sababu pale unakutana na wauni wanakutazama kwanza, unajua. Kwa hiyo kikubwa zaidi nilichokibeba pale ni kwamba nilijifunza kupitia kwa wenzangu, wakubwa wangu, lakini pia nilibeba confidence kupitia pale kwa sababu ni tamasha ambalo ni kubwa. Yes.
Hivi ni performance ya msanii gani ambayo ilikuvutia siku ile yani, au ya jeneza ile ya Ibra, au performance gani ambayo apart from wewe kuperform performance yako uliua sana, mimi nikupongeze.
Thank you.
Ni msanii gani ambaye mwingine ambaye uli katika show performance yake ilikuvutia siku ile?
Niseme karibia wote, lakini sijui nichagueje. Sijui niseme.
Basi hata watatu.
Nilipenda nani kaka yangu alivyo perform, Ibra alivyoingia, nilipenda Gigimani alivyofanya, unajua. Yes.
Sasa kwa nini Anjella naye kutoka na jeneza?
Mimi kwanza kuliona tu jeneza hivi.
Hatari sana. Hatari sana.
Hivi vile vitu mnakuwa mmepanga kama Konde Gang ama kila mtu anakuja na surprise yake? Yaani wewe mwenyewe ulikusurprise ama kile kitu ambacho ulikuwa unakijua kitatokea hivyo?
Au unajua kujua jambo la mtu ni mpaka ubahatike kwamba umesogea kwenye himaya yake, umeelewa anataka kufanya kitu gani, lakini kila mtu anapanga idea yake, anataka kutishaje. Unajua kila mtu anataka kumsurprise kila mtu. Kwa sasa akimuonyesha kila mtu, hata sisi tukisema tuhadisie inakuwa sio kushangaza tena.
Okay.
Kwa hiyo sio
Yeah.
Okay.
yenyewe pia ilitushangaza pale kwa sababu ni idea ambayo sio kwamba kila mtu anajua, sio kwamba ilipangwa labda na ofisi, kila mtu anapanga idea yake. Yes.
Okay.
Hatari sana.
Anjella ni mtu wa music. Of course, I hope atakuwa pia anafuatilia kile ambacho kinaendelea sasa hivi.
Yeah, sana. Yeah, true that, true that.
Mimi natamani kupata mawazo ama opinion kutoka kwake kuhusiana na EP ya Diamond Platnumz. Pengine anaweza akatusanua labda kama amepata nafasi ya kuisikiliza, ana maoni gani, ni EP ya aina gani kwake?
Yeah.
Au nimeisikiliza japo sijafanikiwa kusikiliza nyimbo zote, lakini kwa zile ambazo nimeweza kuzisikiliza ni nyimbo ambazo nzuri, zinabembeleza vizuri.
Okay.
Yeah, unajua kwa kweli siwezi kutoa comment zaidi ya hapo, lakini niseme tu ni nzuri, nimesikiliza kwa baadhi ambazo nimezisikiliza.
Okay. Hata lakini Anjella bado una deni la mashabiki kwamba Nobody Remix wakali wameua, lakini kideo vipi ni aje?
Jamani, hiyo tushachana nayo jamani, muda.
Kwa sababu watu walipenda ile audio wakakubali, wakasema labda hii ingekuja katika video. Sababu ni nini mpaka hatujatoa hii video?
Niseme tu jambo ambalo liko nje ya uwezo wangu, lakini na hata mimi pia nilitamani video ifanyike. Yes.
Hatari sana.
Okay.
Like,
Baadhi ya watu pia wamekuwa wakiuliza ama wakijiuliza maswali mengi baada ya Country Boy kutoka Konde Gang, wakawa na maswali mengi sana.
yeah, true that.
Country Boy juzi kati alifanya interview akasema kwamba yeye mkataba wake ulikuwa unamhusisha kufanya just ngoma mbili kwa mwaka.
Yeah.
Pia kwa Anjella tunatamani kufahamu hii imekaaje, yeye anaruhusiwa kufanya ngoma gani ama ngoma ngapi kwa mwaka?
Kwa mwaka, yeah.
Kwa sababu tunaona Anjella kama anatoa, yani anatoa tu, yani unajua zile anatoa tu.
Kwa sababu kuna video imetoka tena ya Toroka, Shulala ya.
Yeah.
Kwa mimi ni naachia video kutokana na wakati ambao mashabiki wanahitaji kitu gani.
Okay.
Yes, ndio maana mnaona ngoma zinakuwa zinaachiwa, lakini ni kwamba tu tunaangalia shabiki anataka kitu gani na kwa wakati gani.
Okay.
Yes.
Hatari sana.
Kwa haina limit hata 10 kwa mwaka, 20, 30, fresh yani.
Poa tu.
Hatari sana, hatari
Yeah.
Yeah.
sana, hatari sana.
Hivi unahisi Anjella hii kulimit baadhi ya wasanii kuachia tracks kwenye record label pengine inaweza ikawa inawanyima wasanii uhuru ama inawafinya wasanii kuweza kuachia track ama kujulikana zaidi ama kufanya mziki mzuri ama kudeliver kitu kizuri zaidi?
Vinaweza vikachangia, lakini ni kutokana tu na nyinyi mna mipango gani.
Okay.
Okay.
Yes, ni kutokana tu na nyinyi mna mipango gani, lakini hiyo nayo inaweza ikachangia. Yeah.
Kuna mwanangu aliniuliza kali kwamba naona Anjella ameachia ngoma, lakini pia kumbuka Killy ameachia ngoma, ni acoustic ile, ulipost Insta story,
Aha. Aha. Yeah.
Chidi, ni Chidi.
ni Chidi
Chidi ya.
Yes.
akawa ameachia ngoma, umepost Insta story, haukuiposti kabisa, ukaiposti tu Insta story then
Yeah. Nimeposti kawaida.
ya, lakini pia uliposti Insta story.
Yes.
Yani watu wakawa wanafikiria labda kama umenyima hivi, yani haujachukulia ile serious kuiposti.
Wane mawazo ya watu wa Insta hayo.
I say, mimi nimeposti mbona kawaida.
Yeah.
Kawaida nimeposti. Watu waongee tu, lakini kawaida nimeposti.
Yeah. Hatari sana.
Yes, ukiposti kawaida kule ndio sehemu ambayo kila mtu anaona kwa urahisi, unajua. Lakini pia hata Insta story yangu mimi na watu wengi zaidi kuliko tuseme kama kawaida hivi.
Oh.
Okay.
Yes, kwa hiyo mimi nikiposti kote kote zaidi sana sana mimi naamini Insta story yangu. Yeah.
Hivi Anjella, promotion ambayo anaipata kutoka Konde Gang analizika nayo?
Yeah.
Kwa wakati huu jinsi ninavyoenda, namshukuru Mungu.
Okay.
Yes, naridhika
Hatari.
Kuna baadhi ya watu wanasema labda ungehitaji promotion kubwa zaidi kuliko ambayo upo nayo sasa hivi.
na ninachokipata. Nikipata pia nitashukuru. Unajua hamna promotion kusema hii ya mwisho, kiwango cha mwisho.
Kabisa.
Kila mtu hata kama ana promotion gani lazima atahitaji promotion zaidi ya hapo.
Okay. True that, true that.
Yes.
Hatari sana. Bwana mzee wangu Gadizwe.
Oi.
Watu wangu wa Instagram wananisumbua sana, wanatamani collab kati ya Zuchu na Anjella.
Yeah.
Na wewe kwanza kujua kwanza Zuchu na Anjella ushikaji wenu uko vipi?
Yeah.
Ni wa.
Sijawahi kukutana naye. Yes, kwa hiyo kama mambo ya lebo yakikubaliana, collab inakuwepo.
Hatari.
Yes.
Lakini je, Anjella anatamani kufanya collab na Zuchu?
I wish.
I wish.
Yeah.
Hatari sana. So ni swala tu la management kufanya kazi,
Yes.
Kukaa. Yeah.
kukubaliana usio kitu kitoke.
Yeah.
Na mziki ni biashara, sio
Na muziki ni biashara,
Yeah.
ugomvi mzee wangu, si unajua eh?
yeah. Sio vita mzee wangu.
Yeah.
Wewe kila siku Gadizo tugombane tu.
Yo.
Muziki sio au kwa hivyo au kwa hivyo.
Yeah. Unaona wenzetu wa Nigeria wanapandishana kwenye mastage ya O2 Arena, so poa yani, unajua yani tu fresh yani.
Yeah, hatari sana kabisa.
Unajua mimi nakubless na kupandisha afu michongo inaendelea yani.
Hatari sana.
Unajua?
Hatari sana.
Yeah.
Lakini Anjella, labda ningependa utoe elimu kwa wasanii let's say ambao uko level nao moja, wengine wanachipukia wanaishi kuwa kama Anjella, ambao wanaamini sana katika digital platform kama zinaweza zikabadilisha maisha yao. Je, ni kweli digital platform kibongo bongo zinalipa katika the way tunavyoambiwa sisi?
Kwa jinsi tunavyoanza huwezi kusema kwamba inalipa uje uonekane una pesa. Lakini kwa wale ambao kama kina Harmonize wamekuwa inawalipa sana sana.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sisi ambao tunaanza ni vizuri kupambana na kujua pembeni pia una kitu gani ambacho kinakuingizia pesa. Kwa digital kama ndo umeanza ni ngumu kusema kwamba eti unaenda kutajirika kisa digital platforms, no.
Okay.
Yeah.
Okay. So wawe na uvumilivu kidogo, yani wasiwe na haraka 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 haraka, usio.
Uvumilivu lazima, yes. Yes.
Hatari sana. Hivi Anjella ana mdundo wote ambaye ashafanya na Estukiz au Liza?
Ah, no. Oh, bado.
Oh.
Yes.
Lakini washawahi kuapproach labda kwa kutumia mabiti
No, bado.
kabisa yani. Ah, bwana.
Yes.
Yupo tu na B-boy, mwanetu B-boy.
Big Boy Beats.
Muda wote.
Yes.
Hatari sana Big Boy Beats.
Yeah.
Hatari sana, hatari sana.
Mimi natamani kufahamu, najua watu wanajiuliza sana, Anjella yupo kimya na anaweka private sana mambo yake, unajua ni mtoto wa kike, kuna watu wanataka waingie ujue bwana pale.
Ah, bwana.
Anjella, mahusiano yako yapoje? Mbona hutaki ku expose, upo na mtu ama upo single tu bado lakini ready to mingle pia?
Ache. Bwana, kuna watu wanaogopa mpaka wasikie kauli yako.
Sijui nisemeje. Lakini Mungu akibless, sawa, mtakujaga kumuona.
Ah, bwana, lakini shemeji yetu si yupo.
Sijui, hapana.
Bwana,
Bado upo single bwana Anjella.
mambo yamekuwa mengi sana, mambo yamekuwa mengi sana. Hatari sana Gadizo. Hatari sana.
Yeah.
Bwana Queen Anjella.
Yeah.
Hatari sana. Sasa hivi bwana, mimi naweza kusema naweza nikazungumzia kitu kimoja. Kuna watu ambao wanakutazama as role model, kuna watu ambao wanakubali kile kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
Je, ikitokea kama Anjella amestaafu muziki au afanye tena muziki, ungependa Anjella tumkumbuke katika kipi katika hii tasnia ya muziki Bongo Tanzania?
Kwanza ni lazima nirudishe shukrani kwa jamii.
Yeah.
Ni lazima Mungu atakaponijalia, muziki wangu nikija kusema kwamba sasa nimefunga sasa ghafla, kwamba sasa hivi nimeachana mambo ya muziki.
Yeah.
Hapo baadaye alama ambayo nahitaji niache kwamba nipate mabinti ambao nitawasaidia, kwa sababu najua mabinti wanapitia changamoto kubwa sana katika sanaa.
Okay. True that, true that.
Yes, kwa hiyo nahitaji ni support mabinti. Hata kama wa vijana wa kiume, lakini sana sana nahitaji kushikilia mabinti.
Kabisa.
Au ndio wanaopitia changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nataka niwashike hao.
Kabisa. Ah, okay.
Yeah.
So Anjella tumkumbuke kama ni artist ambaye atakuwa amewashika mabinti wasanii wa kike wengi ambaye katika map, au sio?
Yeah.
Yeah.
Hatari sana. Lakini Anjella, Brianna vipi pale? Vibe lipo?
Ni mtu pesi afu mpole. Yes, ukimsalimia sawa, lakini sio kwamba kana story sana, hapana.
Ah, okay. Ah, kwa lugha vipi pale?
Ana no.
Tunaongea lugha gani pale? English, Kiswahili tuko na Brianna.
No, yule mimi sinaga story naye nyingi. Kwa hiyo tukikutana labda salamu, labda amehitaji kitu fulani, labda kakuuliza, Hivyo. Lakini story story hapana.
Mm. Mm.
Lakini kazi zako anazisikiaga, anatoa comments gani?
Yes.
Mm.
Sijawahi kukaa kuchat naye, kuongea naye. Sijawahi.
Mm.
Lakini bila shaka kazi zangu anazisikia.
Ah, okay.
Mm.
Yeah.
Hatari sana, hatari.
Hivi Anjella, hii inakuwa tu ni automatic kwamba usisapoti ama inakuwa labda kuna mikataba hiyo category inakuwepo ama bwana hivi na hivi, kwa sababu tunaona kwa mfano labda Konde Gang wana project yao, labda wana release album ama EP ama chochote kile, huwezi kuona record label nyingine hapa zungumzia labda Wasafi au sio kuhusika kwenye event yao, lakini pia kwa Konde Gang kuhusika kwa Wasafi ama King Music kidogo inakuwa ni changamoto.
Yeah.
Nataka kufahamu kutoka kwako kwa sababu wewe pia ni member wa Konde Gang.
Yeah.
Hii inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa kimezuiliwa labda kwenye mikataba ama kila mtu tu anakuwa mwenyewe hafeel kwenda, yani ile bwana mimi siwezi kusupport kwa chochote.
Cha kwanza kualikwa.
Mm.
Lakini cha pili pia hii ni biashara. Wale wana biashara yao, wana sheria zao, wana kanuni zao na sisi tuna kanuni zetu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ni hata kama kuna mambo gani yanaendelea, lakini kikubwa kualikwa.
Mm.
Kama umealikwa mtu unaenda.
Mm. Ah, kwa hiyo ikitokea Anjella kaalikwa bwana anaenda.
Yes, naomba tu ruhusa kwa management kwa sababu mimi siwezi kutoka bila ruhusa ya management.
Mm.
Ah, okay.
Okay.
Yes.
Mm.
Hatari sana. Anjella, wewe bwana ni
Victory Christian School Pre and Primary iliyosajiliwa kwa namba EM 18621 ni shule mpya yenye mazingira mazuri ya kujifunzia. Inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ina walimu mahiri wa ufundishaji kwa vitendo. Pia shule inafundisha kwa kufuata miongozo ya Baraza la Mitihani NECTA, na pia ina somo mahususi la maadili kwa wanafunzi. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Goba, Tegeta A na Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba 0747 000 102 au 0754 910 458. Email victoryschool@vcc.or.tz. Victory Christian School, the fear of the Lord is the beginning of wisdom.